Kwa sasa hivi baada ya huo mchakato ni kitu ambacho siwezi tena kukifanya. Unajua, nilielewa Yesu alivyokuwa anasema, "Mungu wangu, mbona umeniacha?" My friend, uwepo wa Mungu wa kusense haukuwepo kabisa. Nilikuwa nina sense uwepo wa mauti. It was a battle, a real battle. Now that I realized kile kitu ambacho niliambiwa kwamba mauti ina nguvu, ambaye ana nguvu juu ya mauti ni Yesu, na huo ndio ujasiri ambao tunao na tuna Biblia inasema, "He mauti, wapi kushinda kwako?" Habari mpenzi mfuatiliaji wangu wa YouTube channel, jina Grace Godfrey Rweyemam. Ninaomba utanisaidia kusubscribe na kushare ili ushuhuda huu ufikie watu wengi kadiri iwezekanavyo. Unaweza pia kufuatilia mitandao yetu mingine ya kijamii, Facebook na TikTok Grace Godfrey Rweyemam, Instagram grace.rweyemam. Basi kama unapenda kufuatilia ushuhuda huu wote kwa mara moja, kuna vitabu hivi hapa vinauzwa. Nimeelezea ushuhuda wote mimi mwenyewe, actually mimi ni mwandishi, nimeandika ushuhuda huu mimi mwenyewe na kuna picha zinapatikana kwenye kitabu chetu hiki. Sehemu iliyopita nilielezea hali yangu ilivyozidi kuwa ngumu sana na nikawa nimemweka Mungu kwenye mzani. Nimemweka kwenye 50-50. Actually nilimpa 50 kwa 50 kwamba ninakuamini kwa asilimia 50 na sikuamini kwa asilimia 50. So asilimia zipi zitashinda? Aidha imani yangu ni sahihi ama sio sahihi, basi wewe ndio wakati wa kujiprove. Hicho kitu nilichokifanya, I don't regret, kwa sababu kwa hali niliyokuwa nimefikia nafikiri ilikuwa ni option sahihi, lakini at this point, kwa sasa hivi baada ya huo mchakato ni kitu ambacho siwezi tena kukifanya kwa sababu nitaelezea mbele kwa nini. Lakini nikiwa kwenye hali hiyo ya mapambano makali, unajua kabla ya operation na kipindi hicho nasubiria operation, kuna namna fulani Mungu alikuwa amekuwa karibu sana na mimi na sauti yake ilikuwa iko so clear na iko yani, unajua ni those moment ambazo Mungu alikuwa active kwangu sana, kwamba the presence was so real, uwepo wa Mungu ulikuwa halisi sana kwangu. Baadaye nilikuja kuelewa kwamba kwa kipindi ambacho nilikuwa nakiendea ilibidi ukaribu wake uwe kwa kiwango hicho ili mbeleni nisikate tamaa. Kwa hiyo nikiwa kwenye hiyo hali ngumu, wakati napambania maisha, sijui ilichukua siku ngapi, lakini zilikuwa siku kadhaa, wakati napigania sana maisha, sauti ya Mungu ilikuwa kama imekata na uwepo wa Mungu ulikata, and that was the worst part of it. Unajua, nilielewa Yesu alivyokuwa anasema, "Mungu wangu, mbona umeniacha?" My friend, nadhani unajua Mungu ni upendo, so kama akiruhusu akiachilia uwepo wake mwingi kwenye hali ngumu kama hiyo, kuna namna fulani inaweza iondoe the whole sense of it, yani especially kwa jaribu ambalo Mungu ameruhusu upite na ulipite kwa ugumu wake kwa ajili ya utukufu fulani mbele, ama kwa ajili ya kitu fulani anajaribu kuachieve mbele. Nadhani huwa kuna wakati anaondoa uwepo wake ama anapunguza, kama anajiweka mbali. So hicho kitu kilinitokea. Ilikuwa utafikiri sio mimi yule ambaye nilikuwa nasikia Mungu anasema hivi, nasikia sauti ya Mungu, ninatiwa moyo, napata maandiko. The presence of God was not there. Like uwepo wa Mungu wa kusense haukuwepo kabisa. Nilikuwa nina sense uwepo wa mauti. And you know, mauti bwana, mauti ni kama mtu, tena mtu mwenye nguvu, na ndio maana Ndio maana hiyo kumwambia mtu ambaye anapambania maisha, kumwambia usikate tamaa, pambana, kwa sababu kiukweli anakuwa anapambana na mwenye nguvu kuliko yeye. Mauti ina nguvu, ambaye ana nguvu juu ya mauti ni Yesu, na huo ndio ujasiri ambao tunao na tuna Biblia inasema, "E mauti, wapi kushinda kwako? Uko wapi uchungu wako?" Ni kwa sababu Yesu alipigana na mauti alafu akashinda mauti. Alishinda mauti sio kwa ajili yake, alishinda mauti kwa ajili yangu, kwa ajili yako. Kwa hiyo ushindi tulionao dhidi ya mauti ni kwa sababu Yesu tayari alitangulia kushinda mauti. Sasa at that point it was my weak point. Nilikuwa katika hali ya kupambana ambayo unaona unapambana na kitu kikubwa na chenye nguvu sana kuliko wewe. Kwa hiyo pekee ambaye angeweza kunichomoa ni Mungu, na ndio huyo nilisema kama kweli yupo na nimekuwa na mwabudu Mungu wa kweli, kwa hakika atanichomoa hapa. Otherwise hapa hamna wa kunichomoa, kwa sababu ninachopigana nacho kina nguvu. Na nakumbuka katika ile voidness, ule utupu, ule giza, lile giza, ule weusi, na mara chache ambazo Mungu aliongea na mimi, Mungu aliniambia hutakufa Grace, na ukiona hujafa utaniamini kwa kile ambacho nimekwambia. Sasa ni kitu gani ambacho alikuwa ameniambia kabla? Kama mnakumbuka nyuma, nilisema kupitia kinywa cha kakangu ambaye ni mtumishi wa Mungu, Mungu aliniambia nothing less, nothing broken, shalom, yani hakuna kitakachovunjika na hakuna kitakachopungua. Na hilo ni neno ambalo niliondoka nalo mpaka naingia nalo theater. Ninamwamini Mungu kwamba hakuna kitakachovunjika, hakuna kitakachopungua, kwa maana ya kwamba ninamwamini kulinda viungo vyangu, kuhifadhi macho yangu. Baada ya operation sitakuwa mlemavu, sitatoka na ulemavu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakati ananiambia ukiona hujafa utaniamini kwa kile nilichokwambia, mimi nafsi yangu ikaconnect kwamba nikiona sijafa nitamwamini Mungu kwamba nothing less, nothing broken. So hilo ni neno kati ya maneno machache sana Mungu aliniachilia katikati ya hali ngumu sana nikiwa ICU, na nikaendelea kupambana. Haikuwa rahisi hata kidogo. Kwa kwenye wakati mgumu na mapambano yalikuwa ni makali. So niliendelea kupambania maisha na lile neno ni kama liliniboost kidogo, lakini ninamshukuru Mungu pia kitu kimoja. Kuna maandiko mawili. Unajua kuna umuhimu sana wa maisha yetu wakati hali ni shwari. Biblia inasema muonapo amani kama shwari ndipo uharibifu huwajiapo. Wakati ambapo you think everything is right, wakati ambapo unaona mambo yako sawa sawa, ndio wakati ambapo unatakiwa uimarishe maisha yako ya kiroho. Sasa wanadamu wengi huwa tunasubiria wakati wa changamoto ndio tuanze kumtafuta Mungu, tuanze hivyo mapambano, lakini ukweli ni kwamba wakati sahihi wa kuimarisha uhusiano wako na Mungu, wakati sahihi wa kumtafuta Mungu ni wakati ambapo vitu viko shwari. Nikiwa katikati ya hiyo mchakato wa ICU, hali haieleweki na nini, Roho Mtakatifu alinikumbusha maandiko mawili mawili tu, andiko maanayo hayo. Andiko la kwanza ni Mungu wetu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana. Na andiko la pili ni sitakufa bali nitaishi, na nitasimulia matendo makuu ya Bwana. Nilikuwa narudia hiyo mistari, sisikii uwepo wa Mungu, sisikii kama inafanya chochote, lakini ninachojua ninakomaa na hili neno mpaka linichomoe hapa. Kwa niliendelea kupambana na kukomaa na hilo neno, na hali inazidi kuwa mbaya sana. Ninaona kabisa madaktari wanahangaika, na ninaona kabisa ni kama jitihada zao zinagonga mwamba. And the only thing helped me ni ile knowledge, kile kitu ambacho ninafahamu kuhusu neno la Mungu, kuhusu kazi ya Yesu ya kushinda mauti na kifo, kuhusu ahadi za Mungu na kuhusu ukweli wa ahadi za Mungu. Na hiyo ikawa inanitia nguvu, nasema Grace, hutakufa, sitakufa, Nitapambana, nitasimama, sitakufa, nitaishi. Mungu ananiokoa, Mungu ananitoa kwenye mauti. It was a battle, a real battle. Now that I realized kile kitu ambacho niliambiwa kwamba ninaenda kujimanifest kwako kama Jehova El Shaddai. Kwa hakika katika hali niliyokuwa nayo nilikuwa namhitaji Mungu sio kama baba, sio kama upendo, nilikuwa namhitaji Mungu kama mpiganaji, kama Jehova El Shaddai. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia. Kwa sehemu hii ninaomba niishie hapo. Ninaporudi tutaendelea kuona ni kiasi gani ambacho Bwana alipigana na nini. Usisahau kusubscribe, endelea kufuatilia channel zetu nyingine. Asante.